Pila la leo tumerudi kwenye pila minyamanyama. Ile ilikuwa sio pila biliani, ilikuwa pila minyamanyama. Kwa hiyo tumerudi kwenye pila minyamanyama. Tumelipiga pila minyamanyama, Pamba wamekitaka, wamekipata. Kwa sababu jana kocha wao aliongea maneno mengi sana. Akasema kwamba wao wanacheza fainali, nusu fainali na Yanga. Mkubwa ni mkubwa tu. Hao wengine wakubwa tukutane nusu fainali, tutakwenda kujuana. Tunaomba tu watuchagulie uwanja au wao wenyewe Utopolo watafute uwanja, wachague uwanja.
Mwakitalima, mmemaliza robo fainali, nusu fainali, ng'adu ng'adu, mtani huyo hapa kwa awamu ya tatu. Awamu mbili hizi za ligi kuu mmedraw. Hii hapa ya tatu sasa konzi nje.
Ndio maana nasemaje, na waomba Yanga watafute uwanja, wachague wenyewe uwanja wa kwenda kuchezea nusu fainali. Mwana kulitafuta, mwana kulipata, kulukaluka kwa maharage ndio kuiva kwake. Wameingia tena kwenye 18. Kwa hiyo mimi ninawataka tena watafute uwanja wao wenyewe, wawaombe tu Federation, wawaombe TFF, wawaombe nani, watafute uwanja wa kwenda kucheza, kwa sababu kama ni Lupaso watapasuka. Watafute uwanja wowote, kama wana uwanja wa kwao kule Visividimbwi, twende tukachezee Vidimbwi. Sisi tuko tayari.
Lakini Mwakitalima, watu wanasema Kibu Denis ni kama jana leo na hata milele, anaweka kweli kweli. Hilo unalizungumziaje?
Yule ndio Kibu D, Kibu Nenga, Kibu Dennis, Kibu Prosper. Jitu lina nguvu, anatembea. Unajua, ngoja nikwambie uzuri wa Simba bwana. Umemwona yule mtoto Peter Banda? Kuna mijitu itakuja kuona aibu wakati yule mtoto anachanja mbuga. Peter Banda hatari nusu na robo. Mimi niwaombe leo wamekiona kikosi. Narudia tena, Utopolo na viongozi wenu mtafute uwanja wa kucheza na mnyama nusu fainali. Hatutowaacha salama. Yaani trip hii nimesemaje? Afe Masai, afe Mang'ati, iwe jua, iwe mvua, iwe mchana, iwe usiku, tutakutana nusu fainali. Sisi ndio tunavitafuta. Watalala na viatu, wataamka hivyo hivyo wanavyotaka nusu fainali.
Mnavimba sana, lakini hawa ni wanaongoza katika ligi kuu soka Tanzania bara na wana mfungaji bora katika msimamo wa wafungaji ambaye ni Fiston Mayele.
Na wakatalia na kukatalia.
Amuogopi?
Mbona mumzungumzi George Mpole wakati naye ana magoli 12?
Na George Mpole pia.
Ndio semeni George Mpole, msiniambie.
Wawili hao.
Top scorer wa Tanzania hii mpaka sasa hivi ni Meddie Kagere.
Na Lusajo
Hakuna ligi haijaisha, utaniambia jeti mfungaji bora ana ubora gani alionao nani?
ana goli msimu Kagere.
Usiseme habari ya Kagere. Mmeniuliza kuhusu sijui Mayele, mbona mumsemi George Mpole? Mimi nawaambia tukutane mwisho wa msimu, na huyo mnayemsema Mayele hachukui hichi kiatu. Mimi akichukua kiatu nitatembea kwa mguu kutoka Dar es Salaam Morogoro.
Lakini Bernard Morrison sakata lake kwa taarifa inayotoka wamesema kwamba wamemsimamisha mpaka mwisho wa msimu, lakini inapoonekana tayari mshamfungashia virago.
Ndio
Unazungumziaje?
swala la Morrison imebaki story, tuliache kama lilivyo. Walikuwepo akina Okwi, walikuwepo akina Marotasoma, walikuwepo akina Samuel Mogela. Ile imebaki kama jumba la makumbusho, imebaki story tu, tuliache.
Mmelipokeaje?
Sisi tuko vizuri. Simba ni kubwa kuliko mtu yoyote Tanzania hii. Simba ni kubwa kuliko mtu yoyote dunia hii.
Lakini anaonekana kwenda Yanga.
Hata akienda Yanga aende kokote, si ndio alikotoka? Unajua, ngoja nikwambie, kunguru hafugiki. Ukimfuga kunguru we mchawi, hata ukimfuga nyani kuna siku atakumbuka pori lake. Kwa hiyo atarudi tu, atajua mwenyewe.
Kwa hiyo Morrison alikuwa kunguru.
Sisi hatujui kama anaenda huku anaenda kule. Bado kuna mtoto Peter Banda, yuko Papa Osman Sako. Na niwaambie ukweli wana Simba, Luis Miquissone, Luis Jose Miquissone anarudi. Hakuna pengo Simba. Simba wanaingia kwenye usajili wa kimataifa. Hatusajili mchezaji wa kibongo trip hii. Hatuhitaji striker wa kibongo. Tunakwenda kwenye mashindano makubwa, tunakwenda kukutana na magiant wenzetu, tutakutana mwezi wa 11, tutaangalia nani anawahi kushuka kwenye ndege. Ethiopia Airlines, Kenya Airways, Emirates Air, KLM. Sisi tumezoea mambo hayo. Jana tu watu wamepanda ndege kwenda Dodoma, wamejipanga pembeni ya ndege ya Magufuli wanapiga picha. Jamani, mbona mambo ya kizamani hayo? Wamejipanga mbele ya ndege ndio, yani wamepanda ndege kwenda Dodoma tu. Basi wote wamejipanga wanapiga picha. Asanteni jamani, tukutane wataka kutuchagulia uwanja, kama ni Jangwani au Visividimbwi, tutakutana huko kwenye nusu fainali.
Salamu za Mwakalebela hizo.
Poa poa.
Hizo saa Mwakalebela nani nchi hii bwana?